Tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako na huruma zako kuruhusu tena tuwepo katika viwanja hivi. Baba, sifa na utukufu zikakurudie wewe, maana ni neema yako tu iliyotufanya tuwepo hapa. Sio kwamba tu wema sana, bali mapenzi yako umeruhusu ya kwamba tupate tena kujifunza katika viwanja hivi. Kusanyiko lote hili tukutukuze wewe Mungu wetu uliye juu. Tunaomba ukatusamehe dhambi zetu. Kila mmoja aliyepo katika kutano hili, kiwa ni ombi lake anaomba msamaha wa dhambi, Kristo wa neema yote, tutakase kwa damu yako, tuweke huru toka sasa. Kila mmoja wetu unatutambua. Baba yetu, asante kwa msamaha wa pekee unaotupatia katika maisha yetu. Na uleta mikononi mwako watoto wako ambao wamejitoa kwa ajili yako. Umejitoa mbele ya kutano hili kuwa ni ushuhuda ya kwamba wamekubali kukupokea Kristo. Ninakusihi Roho wako Mtakatifu akawe ni kiongozi na mwalimu wao katika maisha yao, akawatie nguvu na akawabatize kwa Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, mwovu anapoona mtu anapojitoa anaandaa moja. Yupo kijana mmoja, yupo baba mmoja, yupo dada mmoja analo ombi kwa ajili ya maisha yake. Ninakusihi asubuhi ya leo, Mungu wetu wa mbinguni, ukaweze kupokea na kusikia maombi ya watakatifu wako, ukayajibu na kuyatenda sawasawa na mapenzi yako. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Baada ya ibada. Na hivyo basi wazee wa kanisa waandae kubatizwa wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wote waliojitoa katika mikutano hii, andaa baada ya ibada wapate kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaonisikia punga mkono.
Kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele.
Tukiwa tumekuja na mahitaji mbalimbali. Hebu tazama, utakuta kuna wagonjwa ambao wamefikia hatua ya viwango vya kukata tamaa. Hebu tazama namna ambavyo kuna mtoto wako juzi tu na siku zilizopita, wakati mwingine hali ya kiuchumi imekuwa mbaya, lakini Baba, hebu tazama namna wazazi zote amekuwa akitufundisha ya kwamba ni mwingi wa rehema, na hiyo tu ndipo tunapoanzia kupata sababu watoto, watu wazima, vijana na wazee kuja mbele zako, kuanguka miguuni pako, tukiomba ututakase dhambi zetu. Na hivyo basi.
Barikiwa, barikiwa. Huyo ndiye Mungu. Siku ukisema nimetoa sana, pima mambo ya Mungu na mambo ya kijamii. Pima tu ili uone kwa kweli ni wa Mungu. Yaani ikitokea wote tukaamua sasa hivi, tukaamua muda huu, tukaamua. Rafiki yangu alikusudia kuficha chakula. Sasa ngoja niendeleze story ili tukose wote. Story zikaendelea, zikaendelea. Huyo kiumbe paka akala, akamshukuru Mungu, akakaa pembeni. Baadaye rafiki yetu akaaga. Alipotoka huyu rafiki yetu alipotazama uvunguni kutoa hivi, kwa kweli akakuta chakula chake paka amekula na ameacha makombo pale. Haya, swali, wanaopenda nyama utakula au utafanyaje? Najua tu mtakula, kwa sababu kama una dhambi ya uchoyo moyoni mwako, hata ya ulafi inaambatana. Hapo sasa ndio nimeongea kwa ukali zaidi, kwa sababu haiwezekani. Lazima tutambue kwamba kanuni ya Mungu, chochote ulicho nacho ukigawana na mtu mwingine, lazima Mungu aongeze zaidi ya kile ulichotoa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo rafiki yetu wakakosa wote, rafiki yetu akaondoka na njaa, na huyu naye akabaki. Hasira zikamuishia ule kiumbe paka. Sikwambii alienda wapi, lakini alishughulikiwa. Madhara ya uchoyo mpaka hiki kochi. Kwa hiyo kalipofika wale wote wakakapisha. Alafu kakaenda kuchukua remote. Sisi tumeweka mkanda, mambo mazuri tu, mambo ya ambayo ukiyatazama hayana shida. Kaka na mimi nikakatazama, na kenyewe kakachukua remote kakarudisha katuni. Nikachukua remote nikarudisha ule mkanda. Kakanyanyuka kakaenda kwa mama kule, mke wa mjomba. Kakafika, nikasikia sauti moja, nikasikia mwacheni mtoto anachotaka asizuiliwe. Kumbe nikagundua kwamba kana mamlaka kwa sababu ya malezi mabovu. Kakarudi sebleni. Sasa mke wa mjomba amesema mimi ni nani? Kwa hiyo kakatawala sebule. Sasa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikasikia saa 8 usiku kanalia. Wali malage, wali malage, kanataka wali malage. Nyumba nzima tumeamshwa wali malage, wali. Nikasema huu mji nikikaa sana wiki moja au mbili. Wakaamka, wakakapakulia wali, maharage kakaka. Saa 8 usiku. Malezi mabaya. Hivi jamani, nifunge inakuja eh? Sasa ninapomalizia, maisha yamebadilika sana. Katika nyumba hizi, hata wewe kuna nyumba moja ambayo kwa kweli nyumba hiyo unaiishi, na wakati mwingine imefikia hatua umeishi katika nyumba hiyo na hujabadilika. Mungu atusaidie sana. Mungu atuokoe.
Mungu atubariki, tufanye matengenezo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunyanyuke tusogee hapa. Wachungaji wako karibu kwa ajili ya kuwapokea. Ubarikiwe sana mama. Sogea hapa dada, sogea hapa kaka, dada sogea. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, anaweka anga vyema.
Bwana mtazamaji, ni watumishi wa Mungu, wainjilisti pamoja na madaktari ambao walikuwa wana programu ya mahubiri kutokea hapa Nkololo. Ni katika viwanja vya hapa tunasema Inolelo. Inolelo maanake ni sehemu ambapo wananoa. Mtazamaji, mambo yote yako live. Bwana mtazamaji, watumishi wa Mungu anatoka kanisani, mambo yote yako vizuri kabisa. Mambo yako vizuri kabisa.
Bwana wabariki. Hili ni kundi la pili ambalo tunalipongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo limeifanya kwa muda wa siku hizi 21. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Bwana wabariki sana, mlifanya kazi kubwa iliyotukuka. Bwana wabariki. Asante fundi mitambo, asante. Kundi la tatu, Mungu awabariki sana, mlitubariki kwa namna ya kipekee.
Yakobo alipofika kwa Labani, akaulizwa mshahara wake utakuwa nini akimtumikia. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia.
Haleluya! Niliwaambia ni wakati wa furaha na raha only. Mbarikiwe sana watu wa Miwa, hakika mlitubariki. Asante fundi mitambo. Hapo ndivyo ninapomaliza mahubiri. Mjipange hapo, tunawabariki. Baada ya hapo wanawake tunageuka kuwabariki hao. Karibuni wote ambao wamehudumiwa. Oh, DJ, watu hao wamepona, unadhani bado ni wagonjwa wewe? Yes, wote ambao walikuja na mimi nilipimwa kwa macho na Dr. Masatu, nami nitajipanga. Haleluya. Tazama. Jamani, unaenda mmoja mmoja, pangeni mstari una machi. Fuateni masharti ya mwendesha kipindi. Jamani, hili ndio kundi la watu waliohudumiwa. Hebu tazama mkutano huu umewabariki watu wangapi? Mungu anatukuzwa. Mungu anatukuzwa. Wow. Na Pastor Godwin naye amehudumiwa na madaktari wangu. Barikiweni sana. Kundi hili lote ukiwa unajua hao vijana hapo walikuwa wanafanya nini? Hiki ndicho walichokuwa wanakifanya. Na hawa ndio ambao walikuja kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Kutano hili limegeuka baraka ajabu. Wow, ni muda wa kupongezana. Namuona pale doctors, wachungaji wamefanya kazi kubwa kubwa sana, kubwa sana. Kundi lote hili lilikuja kwa ajili ya matibabu. Kundi lote hili lote, Mungu ameinuliwa kupitia mikutano hii ya wow, haleluya! Wapi yangu wangu Samueli na yeye alihudumiwa. Haleluya! Tunamshukuru sana Mungu kupitia mikono ya watoto wake, mikono ya watoto wake tulibarikiwa hakika. Haleluya! Jamani, hebu jiulize, mahubiri haya yasingalikuwepo, hawa watu wangekuwa wapi? Watu hawa wangelikwenda wapi? Lakini ni kwa sababu ya huduma za mahubiri haya, kundi lote hili limehudumiwa. Haleluya!
Ya watu hawa, wazee, vijana, watoto wadogo, wote walifika kwa ajili ya kuhudumiwa. Haleluya! Jamani, haleluya! Samike Royo, haleluya! Haya ni majina machache niliyofanikiwa kuyakariri. Haleluya! Mungu anatukuzwa. Aha. Haleluya! Hili ni kundi la watu waliohudumiwa na madaktari wetu ndani ya siku 21 za kazi. Wow! Raha iliyoje watakatifu wa Bwana. Kundi lote hili, kila mmoja na kundi lote hili watakatifu, msingelikuja Nkololo, nani angeliwasikiliza watoto wa Mungu hawa? Hili ni kundi la waliohudumiwa. Katibu wa mtaa Lameck Mpangala, naomba tuwasiliane. Hili ni kundi la watoto wa Mungu waliohudumiwa kwa huduma za matibabu kwa siku 21. Haleluya! Haleluya! Ni muda wa kupongezana. Hili ni kundi kubwa ambalo asante sana. Asante sana. Jamani, haleluya! Haleluya! Ndiyo, tunaendelea. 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 Fundi mitambo, fundi mitambo. Shika mkono jirani yako, mwambie ndio kwanza tunaanza. Nitaomba wanenaji wangu wakuu wawepo hapo, yumkini wachungaji, wazee wangu wa makanisa, maana hawa sasa ndio tunaenda kupokea wabatizwa na wazee wa kanisa hawa, ili kundi tunaachiwa sisi. Haleluya! Kundi la wabatizwa likiongozwa na Dr. Yusufu na mwenyeji wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa ushindi. Haleluya. Kundi hilo kubwa, wachungaji wanatabasamu wanapoona kondoo wanarudi nyumbani. Hakika ni furaha iliyo kubwa. Wakiwa pale na zawadi zao, Pastor Nzugumya akiwa na tabasamu tele, tayari kuwapatia zawadi. Wakishapatiwa zawadi, unasimama hapo. Mungu awabariki sana. Raha ya mahubiri ni mavuno yapatikane, na mavuno ndiyo haya Bwana we. Haleluya!
Subiri maelekezo sasa. Ukishachukua zawadi yako unajipanga hapo. Ukishachukua zawadi yako unajipanga hapo, unasubiri maelekezo ya kichungaji. Nini ikupase kufanya baada ya kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hilo ni kundi la watu, mabinti wazuri, wadogo, warembo, wakimkiri Bwana. Hakika mbingu zinafurahi.
Leo. Kwa hiyo ni jambo jema, tunamshangilia Bwana. Nimkaribishe Pastor Godwin kwa ajili ya maneno ya nasaha kwa hawa wapendwa walioweza kupokea vitabu hivi kama zawadi, na ninaamini wataendelea kuvisoma katika kujirisha neno la Mungu katika mioyo yao. Pastor, karibu kwa ajili ya neno kwa hawa waliobatizwa leo.
Bwana ni mwema wakati wote. Ni wangapi kwa washiriki wanakumbuka siku kama hii, wanakumbuka na wao walivyobatizwa? Ni wangapi? Natamani niwaone, natamani niwaone, yaani ambao wanakumbuka miaka 5, 6, 20 iliyopita nao walipokelewa hivi. Ni wangapi? Haleluya! Jamani, tunaona, tunyoshe mikono, kila mmoja amwangalie mwingine ili aone kwamba kumbe wote hapa, wote idadi kubwa, kuna watu walifanya juhudi na hatimaye tukafika katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tuna ndugu zetu, niongee machache kwa ndugu zetu wabatizwa. Jamani, ndugu zetu wabatizwa, jambo la tatu la pekee sana, kupitia nyie familia zenu zinakwenda kubarikiwa katika kiwango cha juu sana, maana mpo katika kanisa, mmeunga mikataba yenu ya maisha mmeungamanishwa na Kristo Yesu. Kwa hiyo kila unachokiomba kinapata kibali mbele za Mungu. Na kwa kweli niwaambie, hata changamoto zitakapokuja nyingi kiasi gani, wapo ndugu zetu wa kutusaidia. Njoo kwa wazee wa kanisa, njoo kwa mchungaji. Lakini pia yupo Mungu wa mbinguni ambaye huyo ukimfikishia haja na mahitaji yako atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kundi kubwa la vijana hapa, mnakwenda kufanikiwa katika mambo makubwa sana. Na kwa kweli kama mtayakumbuka maneno haya na siku ya leo, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, mtakuja mseme kuna ndugu mmoja rafiki yetu alisema. Mnakwenda kufanikishwa katika viwango vya juu sana. Hawa wote waliokupokea wewe, washike mkono kila mmoja, mvushe katika matatizo na changamoto. Lakini zaidi ya yote Baba, anapokuwa kanisani naye mfanikishe, azae matunda, hatimaye na yeye afanikishe hata mtu mmoja katika familia yake, na wengine hata unapokwenda kuwatumia watakuwa ni sehemu ya pekee sana kuileta familia zao katika kanisa hili. Wabariki Mwokozi, walinde malaika zako watakatifu, wafanye makao katika miji zao, na uwepo wao katika familia zao, watu wako wakuone wewe kupitia watumishi wako. Asante Baba, tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunapoingia katika programu ya maagano, kama jinsi ambavyo tulivyoanza, tuvumiliane kwa sababu tutaenda haraka sana ili ya kwamba tuende majumbani wakati bado jua na wakati mwanga bado upo. Bwana awabariki sana. Wakati wanapozungumza maneno haya, wana wa kike wakiongoza.
Kinasomeka hivi: The Seventh Day Adventist Church, Nkololo District, South Nyanza Conference. Certificate of Appreciation, proudly presented to dash dash Dr. Happiness Njile, in recognition of your outstanding participation and invaluable contributions during the 3-week public outreach program held from September 8 to 28, 2024. Your dedication, Service and commitment to the work of the Lord have greatly blessed and impacted our community. We deeply appreciate your role in spreading the message of the hope and healing through your pastoral and medical experience. Signature under the signatory, Pastor Samuel Masanja Ndekeja, District Pastor, 28 September 2024. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana?
Kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nkololo, South Nyanza, cheti cha kuthibitisha na kutoa pongezi kilichotolewa kwa Dokta, jina limetajwa, kwa maana ya kwamba kwa kugundua karama na uhusika wako ambao umeutoa kipindi cha mahubiri ya wiki 3 katika jamii, katika huduma ya jamii na programu zake zilizoanza mwezi Septemba 8 hadi 28, 2024. Tunaelekeza na kutambua huduma zako ambazo umejitoa wewe katika kazi ya Bwana, na tunatoa mbaraka mkubwa wa Bwana na huduma ambazo umezifanya katika jamii. Kwa kina kabisa tumekubali kazi yako ulioifanya katika kuleta ujumbe wa matumaini wa neno la uzima pamoja na uponyaji kupitia huduma zako za kichungaji pamoja na huduma za uponyaji. Baada ya hapo kuna
Tunapoingia katika programu ya maagano kama jinsi ambavyo tulivyoanza, tuvumiliane kwa sababu tutaenda haraka sana ili ya kwamba tuende majumbani wakati bado jua na wakati mwanga bado upo. Bwana awabariki sana. Wakati wanapozungumza maneno haya, wana wa kike wakiongoza.
Haleluya! Maana sasa mambo ni mazuri. Wakuu wa idara wana kike wanakuja hapa mbele, watatoa utaratibu na watawaambia ya kuambia. Nkololo yenye upendo, Nkololo yenye wakarimu, Nkololo yenye wanawake wanaompenda Yesu. Haleluya! Wanawake wana maombi kutoka Nkololo, wanawake watoaji kutoka Nkololo. Sasa wanakuja kuwatunza watoto wao wapendwa kabisa. Haleluya! Jamani wanawake, haleluya! Wanawake wakubwa kwa wadogo wa mtaa huu wanajipanga, baadaye watasema ya kusema na kisha watawatunuku zawadi. Haleluya! Ujumbe wao ni mmoja tu, tunakaza mwendo kwenda kule juu mbinguni. Hakuna kilio, hakuna maagano. Oh, haleluya! Idara ya wanawake jipangeni. Mkuu wa wanawake atasema mlifanya mambo mazuri kule jikoni, Mungu awabariki. Mmehudhuria vizuri kwenye maombi, Mungu awabariki. Mmehudhuria vizuri kwenye mikutano, Mungu awabariki sana wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa, Biblia inasema. Atazungumza. Haleluya, wana wa kike. Naam. Haleluya. Hiyo ni idara ya tuseme amina kwa watoto wa kike. Haleluya. Karibu mama na kiongozi wa idara kuweza kuwatunuku zawadi wageni wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kutano. Naomba fundi mitambo unisogezee wanawake ili wakae upande huu. Ende.
Walipa. Na baada ya hii kazi kuna taji. Naomba tuzidi kuvumilia, tupige vita vizuri, mwisho wa safari umekaribia. Bila kupoteza muda, tutakuwa tunaita mgeni mmoja mmoja, atakuja na machi hapa, anapokea zawadi yake.
Tingatinga la Yesu. Wageni wetu wachungaji, madaktari na wainjilisti mmo umo umo, jamani, sisi tunashukuru kwa niaba ya wanawake mtaa wa Nkololo. Kwanza kabisa tunawapongeza, asanteni. Cha pili, salamu zetu mkazifikishe huko mnakoishi, waambieni tunawapenda sana. Tatu na mwisho, kwa mapungufu yote wanangu mlioyaona katika mtaa wetu wa Nkololo, tusameheni. Sisi ni binadamu, msituchukie, ni hali tu ya sehemu tuliko wapendwa. Karibuni tena siku nyingine, hata mkipangwa kuja kwa lolote, njooni na sisi mtakuta tumejipanga kwa tumefuta kabisa mapungufu tulionayo. Mjisikie amani. Alafu nawaombea kabisa na safari yenu ikanyoke, mfike vizuri. Sasa naomba zawadi, yani hii tu, yani ni zawadi kidogo, shukurani. Mpokee kwa mikono miwili wanangu. Naomba sasa nitaanza na Mbonea. Yaani wakisikia jina hata tumelikosea kosea tu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Amina. Anayefuata ni
Amen. Amina. Amen.
Anayefuata anaitwa Happiness Matoke. Anayefuata anaitwa Hanifa Hassan.
Ichukulia vizuri wewe.
Anayefuata anaitwa Sadoki.
Kuna mtu kabisa. Ehe.
Anayefuata anaitwa Wasinda Nzugumya.
Sawa brother.
Anayefuata anaitwa Danieli Nyawita.
Walete hapo hapo.
Anayefuata anaitwa Lewis, Mr. Lewis. Anayefuata anaitwa Godwina.
Mulike. Ehe. Yes. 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 Aya.
Anayefuata anaitwa Webiro.
Ehe. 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 Namna hiyo. Uendelea huku iko vizuri.
Sasa wa mwisho hayupo, ila zawadi yake tunayo. Akija mwambie aje achukue hapo kwangu. Anaitwa Baraka Jackson.
Kama umeoa ukifika kwa mke wako mwambie hii ni songe ambayo nimepewa huko ugenini. Sawa? Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Au nipate mmoja kama ana neno aongee.
Watu wa Nkololo, Bwana ni mwema na wakati wote. Yako mengi ya kuzungumza, machache ni haya. Mwanzo kuna uchungu na unapoondoka kuna uchungu. Moja kati ya machache ni hili: sisi ni wadhaifu muno, mtusamehe bure. Kuna sehemu tuliwakwaza, mtusamehe bure, na kuna sehemu tuliomba miwa, mtusamehe bure. Na pia tunawashukuru mno kwa ajili ya zawadi zenu hizi. Nisonge songe hizi sunge hizi zimefika sehemu sahihi kabisa. Mungu awabariki mno.